Afisa wa juu wa serikali ya Uingereza amesema waziri mkuu Boris Johnson huenda akaitisha uchaguzi Oktoba 14 kama wabunge watapiga kura kupinga mkakati wake wa kuiondoa Uingereza umoja wa Ulaya, Brexit. Wabunge kutoka chama cha Johnson cha Conservative wataungana na wabunge wa upinzani hii leo Jumanne kupiga kura kujaribu kumlazimisha kuchelewesha mchakato wa Uingereza kujiondoa umoja wa Ulaya kama hataweza kufikia makubaliano na Brussels katika wiki chache zijazo. Wingi wa theluthi mbili unahitajika katika bunge ili kuitisha uchaguzi wa mapema, lakini chama kikuu cha upinzani cha Leba tayari kimesema kingependelea upigaji kura ufanyike Oktoba 14. Awali Johnson alielezea matumaini yake kuwa huenda akafikia makubaliano na Brussels kumaliza wanachama wa Uingereza wa takriban miaka 46 katika Umoja wa Ulaya, lakini ameongezea kuwa anaweza akasisitiza tarehe iliyopangwa awali ya Oktoba 31 kwa Uingereza kujiondoa umoja huo. Kumekuweko na upinzani takriban kote nchini Uingereza dhidi ya uamuzi wa Waziri Mkuu Boris Johnson kusitisha kwa muda vikao vya bunge. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell ambaye anaripoti kuwa mapambano yanaonekana si kuhusu Brexit pekee, lakini pia kuna masuala mengine yanayojitokeza katika jamii na nchi kwa jumla.
London, Manchester, Birmingham, Bristol. Maelfu ya watu waliingia mitaani katika miji kote nchini Uingereza mwishoni mwa wiki kupinga dhidi ya serikali kuamua kulisimamisha bunge kwa muda, hatua ambayo inatarajiwa kutekelezwa katika muda wa wiki moja.
Very, very dangerous for the UK.
Waandamanaji walijitokeza kwa kile ambacho kinaelezewa ni wiki ya kufanya maamuzi kuhusu Brexit. Kwa upande mmoja, kuna nia ya dhati ya serikali kuondoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31, yawepo makubaliano au la. Serikali inakabiliwa na mivutano na wapinzani ambao wanaamini bila makubaliano ya Brexit itakuwa ni janga kubwa.
A group of MPs from all parties, including senior Conservatives, are going to try to get together to take control of the business of the House of Commons, then to pass legislation which would have to go through the Commons and the Lords to rule out a no-deal Brexit.
Kundi la wabunge kutoka vyama vyote kwa hakika, wakiwemo wanachama waandamizi wa Conservative, watajaribu kuungana pamoja kupata udhibiti katika bunge, halafu wapitishe sheria ambayo itabidi ipitishwe kwenye mabunge yote mawili ili kutoa maamuzi kuhusu Brexit bila ya kuwepo makubaliano.
Lakini hivi sasa wanakabiliwa na changamoto kubwa.
So they've got to keep this new coalition together, a very odd coalition with people on the far left on the Labour leadership and some people on the centre-right of the Conservative Party.
Itawalazimu kuweka huu ushirika mpya pamoja. Ni ushirika usio wa kawaida wenye watu wa mrengo wa kushoto wa uongozi wa Leba na baadhi ya watu wa mrengo wa kati kulia wa chama cha Conservative.
Waziri Mkuu Boris Johnson anasema kuzuia kutokuwepo na makubaliano ni sawa na kucheza kwenye mikono ya Umoja wa Ulaya.
If they think Brexit can be blocked anyway, they're not going to give us the deal we need.
Kama wanadhani kuwa Brexit inaweza kuzuiliwa kwa vyovyote vile na hawatupi makubaliano ambayo tunayahitaji, wasiwasi wangu ni kwamba mambo yanayoendelea katika bunge yanaweza kudumaza msimamo wa Uingereza katika mashauriano.
And so my anxiety is that stuff going on in Parliament can actually undermine the UK's negotiating position. But we're going to get
Johnson ametishia mbunge yoyote mconservative ambaye atapiga kura kuzuia Brexit bila makubaliano kuwepo huenda akafungua njia kwa uchaguzi ujao, kitu ambacho kinaweza kutokea haraka sana kama upinzani utawasilisha hoja kutokuwa na imani na serikali.
It would only take a couple of Conservative MPs to make that decision to bring down the government, but it really would be quite unprecedented for Conservative MPs to vote against their own government.
Itawachukua wabunge wachache tu wa Conservative kufanya maamuzi hayo ya kuiangusha serikali, lakini kwa kweli itakuwa ni jambo ambalo lisilotarajiwa kwa wabunge wa Conservative kupiga kura dhidi ya serikali yao wenyewe.
Wakati huo huo, kesi katika mahakama kadhaa zimefunguliwa dhidi ya serikali kujaribu kuzuia kusimamishwa kwa muda kwa bunge, huku maamuzi pia yakitarajiwa kutolewa wiki hii. Mvutano huu unatishia kumvuta katikati Malkia Elizabeth katika mapambano ya Brexit, yeye kama mkuu rasmi wa nchi ambaye alitoa idhini ya kusimamishwa kwa muda kwa shughuli za bunge. Kutoka Buckingham Palace mpaka kwenye mahakama kwenda hadi Westminster, demokrasia ya Uingereza inapimwa katika hatua ambayo si ya kawaida. Siku 5 zijazo zitakuwa ni muhimu kuamua nani ataibuka mshindi katika mapambano haya makali ya Brexit. Khadija Riami, VOA, Washington.